Mbele yako ni shabiki wa Young Africans Lina Yanga akiwa hapa katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kushuhudia mazoezi ya Young Princess. Lina, mambo vipi?
Mi niko poa. Niko poa sana. As you see, it is raining also, but I've come to see the training of Yanga Princess. Kama mnavyojua mimi nafuatilia mpira, but sio si depend tu kwa wanaume, hata wanawake. In case sijasafiri kwenda Mbeya, sasa nimeamua sasa it's better nije kwenye shamba la bibi nije kuangalia mchezo. As you see me here, I'm just waiting for the training, although the rain was made some issues to not continue.
Umekuja kwa ajili tu ya kumuona Haaland wa Young Princess au nini kingine? Kwa sababu tumeona jana wakina Priva akiposti kwamba kumuona Haaland wa Young Princess ni buku tu.
Hapana. As before, kama unakumbuka Zai, wewe ni shahidi. Mimi kabla ya hapo nilikuwa nafuatiliaga mipira ya wanawake. Nimefuatilia hadi yule kocha before kocha Fredi Mbunda ajawa kocha mkuu ule msimu uliopita.
Ndio.
Na amekuwa na matokeo mazuri sana tangia ameingia kwenye kikosi cha Yanga Princess. Fredi Mbunda amekuwa na matokeo continuously mazuri. Although hata kocha wa sasa Charles naona ana matokeo mazuri na sajili hizi zimetulipa sana. Naona sasa hivi Rehema ambaye ni striker anaanza kwenye kikosi cha kwanza, ni kitu ambacho ni kizuri. Neema top scorer, na yeye ni striker pia, naona zinalipa. Kuna Dejok, kuna Saiki. Mimi kuna mdada fulani anaitwa Diana. Ni beki, ni full back. Mimi namkubali sana, yaani yule dada anajua mpira. Yaani ukimwona roles anazofanya Lomalisa, wewe ukija tu siku moja enjoy, njoo hapa kananilii shamba la bibi au Yanga Princess ikiwa anacheza popote. Yule dada anajua, yani she's very perfect. I appreciate him. Yaani kuna watu ninao appreciate, yeye ni wa kwanza. Yeah.
Kwa hiyo Yanga Princess msimu huu moto utawaka.
Yes, I can see kuna mabadiliko yamefanywa. Kama unavyoona Fountain Gate tulikuwa tukicheza nao wanatufunga au yani tunatoka na matokeo ambayo sio mazuri, lakini kwenye tournament ya Gate, kwenye tournament, Gate tournament tumeweza kudraw nao 1-1. Yani sio rahisi. Fountain Gate Princess wamejijenga kuanzia huku nyuma, ni wazuri. Kwa hiyo nimeona ni kitu cha very interesting thing kwa sababu nimeona kwa sasa tunajikwamua, as you see sasa hivi naona kuna hadi presenter wa kike anatuinform mambo ya Yanga Princess, kitu ambacho msimu uliopita kilikuwa hakipo. Watu walikuwa wamebase kwenye timu za wanaume, but I can see now there is some sort of improvement, although I cannot say that it's 100%, lakini naona kuna improvement kubwa ambazo uongozi wa Yanga Princess, management ya Yanga Princess imekaa imeweza kuja kufanya vitu vya namna hiyo.
Lina, leo kule Mbeya kinawaka kwa mara nyingine tena, mchezo wa raundi ya 4 ligi kuu ya NBC kwa upande wa Young Africans.
Yeah.
Tuambie pale Mbarali ni sehemu ambapo unbeaten iliteguka pale. Vipi msimu huu mnakwenda kucheza pale mchezo mwingine wa ligi?
Mimi naweza nikasema although sijaenda Mbeya, lakini mimi na matumaini yangu ni makubwa sana kwa sababu kuna nimemsikia afisa habari wao akiongea, yule sijui msemaji wao wa IHEF, sijamnoti jina, anasema yani sisi ndo tunavunjaga rekodi, yani watazunguka kote, wakija hapa Yanga wanatulia. Kwa hiyo mimi nasubiria asije akawa kama yule dada wa KMC, yule msemaji wao akasema nawataka Yanga tukamfunga 5. Kwa hiyo sasa mimi nasema kwa timu hii ya Gamondi, kwa mpira wa Gamondi inabidi watu wajipange sana, yaani wajipange, wasipokuwa makini wakapayuka payuka mtandaoni, kuna vitu vitakuja kuwaaibisha. Wao wanaongea vitu ambavyo hata baadaye nikija kumfanyia au mwandishi akija kumfanyia interview, "Hey, you said this and give me the evidence, how has it gone further away, umeona mpira uko?" Yaani hao na kitu cha kujibu, sio unapayuka kisa umeletewa mic. Hapana, ongea protocol things which will make you when you are interviewed or when you are not getting results, you can have what to say. Yeah. Me, I hope in my team, timu inaenda kushinda hivyo.
Kwa hiyo leo mnakwenda kuchukua alama 3.
Yeah, na unaona yani alama tatu tunazichukua. Unaona jana nilikuwa naangalia mpira wa Azam. Azam wamecheza na Dodoma Jiji.
Dodoma.
Kwa kweli yani nawapongeza 100% Dodoma Jiji. Wamefanya kazi. Yani wamecheza mpira ambao ni mzuri, ingawa wanalalamika kwamba wamenyimwa goli. Azam Wachezaji wa nini ambao amuoni kabisa wanaenda kuwapa matokeo? Mnasajili vya nini? Yaani wanacheza shaka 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 in the pitch. They are not understanding.
Lina, leo goli ngapi? Kwa sababu zilishuka kuanzia 5G, sasa hivi ni 1G. Leo ngapi?
Leo 5G zinaendelea.
Eh?
5G zinaendelea.
Yanga 5G inaendelea?
Eh, inaendelea.
Ah, mbele ya IHEF Mbogo Maji.
Sasa IHEF ni wa nini? Ni wakina nani? Mimi zisipoendelea njoo hapa na nakupa zawadi. Nakupa 50,000 zai.
Lina, hebu rudia.
Nakupa 50,000 zai tusipofunga 5G.
Msipofunga goli 5.
Eh, nakupa 50,000. Unidai live ili watu waione sasa.
Lina, Lina.
Eh, si tunaenda Mwanza maana tumekuwa na consistency, hatupumziki kama unavyoona, na hakuna uwanja kule IHEF Mbeya, hakuna nanili ndege ya kuunganisha direct kwenda wapi Mwanza. Kwa hiyo inabidi kikosi kirudi Dar ndo waje kutoka Dar waende Mwanza. Tuna michezo imefatana fatana, kwa hiyo Mwanza tunakutana kule, afu nakuja kukupa hiyo 50,000.
Kwa pira litapigwa haswa.
Yaani pira inaenda kupigwa, pira Gamondi sasa hivi ni pa pa pa, yani you are enjoying football when you are watching, you see some sorts of good things, you see what is entertainment. Yani kama vile unamuona msanii fulani anatumbuiza, una enjoy, unachia na yeye, ndio kitu unachokiona Yanga. Sio wengine wanaocheza mpira still wanapata matokeo, lakini unaona watu bado wanalalamika, mashabiki wanalalamika. Sisi hatulalamiki kwa sababu we are enjoying getting goals, we are enjoying being kufunga, we are enjoying reading the NBC Premium League, we are enjoying still those udambu udambwi. Yeah. So we are enjoying a lot of it's what we call entertainment. Entertainment you should enjoy.
Yao pale Pakoni.
Kuna Yao. Ya Max maskini. Unajua Max is very my best friend. Yani when you talk about, yani when niambie kitu chochote lakini usiniambie kuhusu Max. Max tutagombana.
Mpira analopiga.
Yani yule ni smart since amekuja. Yao kasi yule ndo tajiri kwao.
Eh?
Yule ndo tajiri. Yani unamwona.
Ah, bana we.
Sikia nikwambie sasa kwa nini nasema hivyo.
Sawa, mnaringa na wachezaji wa Yanga.
Yao ni tajiri kwa sababu gani? Yeye ndo anaipambania familia, ndio maana unamuona yuko serious. Yani yeye ndo tajiri kwao, inabidi apambane sasa, wakomboe wenzake, watoke kwenye hali iliyoko chini, ili awalete na wenyewe waanze Ndio maana anaupiga.
Ndio maana anaupiga mwingi.
Ndio sasa umeshaona, mtu angekuwa sio tajiri peke yao nyumbani.
Sawa, wao ni wachezaji ambao hawajawahi kucheza Mbeya, tuseme uwanja ule wa Highland Estate. Pengine leo wanaweza wakaenda wakaivuruga, wakaiburudisha Mbeya na Highland Estate, wakaburudika Yao, Pacome, Maxi.
Zozo. Ah, yani kuna combination when I start co-leading them, they make me happy. Kuna Yao Kaspare, ukimweka Zozo atakupa zile zozo kweli kweli. Ukimweka Aziz Ki, ukamweka Clement kinda mdogo anayechipukia, anakupa vitu interesting, anakupa vitu ambavyo yani mpaka unakuwa you are hopeless. Unapata matumaini. Ukiwa hopeless kwa Clement unapata matumaini nakwambia. Anakufurahisha. Kwa hiyo tutegemee mpira wa leo saa 10 kamili. It will be very interesting na wanambea mimi na waahidi.
Unajua nani anaongoza ligi sasa hivi?
Si Azam anaongoza ligi? Sasa anakaa masaa 24 ndo tofauti. Sisi tunaenda kukaa pale milele.
Ah, mnarejea tena.
Sisi tunakaa milele, wenyewe wanakaa masaa 24. Wamekaa jana usiku baada ya mechi kuchezwa sijui saa 3. Sisi tunaenda kukaa milele pale, za tofautisha hivi vitu unajua.
Sawa Lina, nikushukuru sana. Tukutane baadaye.